Wanangu jana kuweza kwenda shule na leo pia nimewazuia wasiweze kwenda shule kwa sababu income ya hapa kulipa jelo na kurudi jelo buku watoto wawili 2000. Sasa inakuwa mazingira kwetu yanakuwa magumu, na leo hii asubuhi ya leo watu wanne wameondoka na haya maji hapa, wawili watu wa pikipiki, wawili ni raia wavukaji. Sasa hii hali kwetu kila siku inakuwa ni changamoto, na hili swala sio la jana wala juzi. Kwa hiyo tunachoomba mkuu wa mkoa, kama unaweza kutusaidia utupatie daraja. Likishindikana daraja, hata kivuko cha kuweza kupata watu kwenda na kurudi, ili mradi tu tupate uwezo wa kwenda na kurudi. Lakini sio hivi, tupo kwenye hali ngumu, na utafutaji wenyewe mjini unaojua utoke ndio upate kitu, usipotoka uko nyumbani umelala hamna kitu. Sasa hali kama hii unaondoka vipi? Au huko mjini watoto wako shule, mawazo yanakuwa wapi?
Tumeona hali hii. Kwa jambo la kwanza ambalo tunataka kuwathibitishia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekushaelekeza Watanzania wasipate matatizo katika nchi hii. Na kwa mantiki hiyo, jambo la kwanza ambalo kwa kuwa mkurugenzi yuko hapa, kwanza timu zetu za mipango miji zijithibitishie kama kweli hakuna barabara ya aina nyingine yoyote. Na hapo ndipo utakapoonekana kwamba kwenye vichwa vyetu tumejaza kitu gani, kama tunaweza tukuruhusu watu wajenge halafu hatuna access ya barabara. Kwa hiyo iwe timu ya kwanza kuangalia kwamba je, tunaweza tukafanya possibility ipi ili angalau barabara ziweze kuwepo. Lakini jambo la pili, eneo hili ni zone ambayo inamilikiwa na watu wa TPDC, lakini vile vile huu umeme mkubwa wa TANESCO na kila kitu. Nimekwishaambiwa kwamba wameidhinisha kibali angalau cha mita kadhaa. Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa pia na anayemwakilisha mkuu wa wilaya, hebu tukaangalie vizuri, halafu tukae kwa pamoja sasa, timu ya mkurugenzi, timu ya TPDC, timu ya TANESCO, timu ya TARURA, ili angalau tuweze kuona kwa pamoja nini kinachoweza kufanyika. Na jambo la tatu, kama tukishajithibitishia hivyo, TARURA yuko wapi TARURA? Maana yake ni kwamba immediately Jumatatu morning asubuhi wawepo kwa ajili ya kudesign hiki kivuko. Na kama kudesign kivuko, maana yake ni kwamba tukishajithibitishia mkadesign kivuko angalau ambacho hakina gharama kubwa sana, mimi nipo tayari kuidhinisha fedha kwa mkurugenzi wa jiji ambaye pale tunakusanya fedha nyingi. Na wewe mheshimiwa diwani unafahamu, Mheshimiwa Rais anataka fedha hizo zitumike kwa Watanzania. Mmenielewa jamani? Zitumike kwa nani? Sasa mtoto kama huyu anaanza kusubiri mwanaume hapa aweze kumvusha. Wapo wanaume wa aina mbili, mwanaume mwenye nia njema kama mzazi, wanaume wabakaji ambao hawana maana tena kwenye taifa letu. Sasa mtoto kama huyu yuko peke yake anaweza kupata pia madhara hapa. Mmenielewa jamani, ndugu zangu? Kwa hiyo Jumatatu asubuhi watu wa TARURA watafika hapa kwa ajili ya kudesign. Na TARURA tunapodesign vitu ambavyo havina muda mrefu sana, tuache yale mabilioni mengi. Tukianza hapa kwamba panahitajika bilioni 5, bilioni ngapi, tayari kivuko hiki tutakwama. Lakini ikiwa milioni 500, milioni 100 ngapi, tunafanikiwa kwa sababu tuna hizo fedha tayari. Kwa hiyo tuache ile kuzidisha sana mambo. Na kama kweli pia tumejithibitishia, umetupa angalau kidogo, tulete magreda hapa ya angalau yaweze kutengeneza, angalau yapunguze mlima kidogo, kwa kusaidiana wenzetu wa TPDC na wenzetu wa TANESCO ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mmenielewa jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jambo la mwisho leo ni kwamba wamesema karibu siku ya tatu. Jamani, hizi mvua za El Nino zimekisiwa kuwepo kwa si chini ya miezi mitatu. Manake huu ni mwanzo. Inawezekana huko mbele madhara kawa ni makubwa zaidi. Sasa ni muda mwafaka vijana kutojiamini sana, maji yakijaa tulieni, ni bora ukabaki kule kuliko kuonekana ni maiti baada ya muda. Mmenielewa jamani? Ni bora usiwe na haraka ukabaki kule ili usije ukasombwa na maji ukahatarisha maisha. Na wale wote vijana ambao mnawasomba mabinti, mnawasomba vijana, mnawavusha, Mungu mwema mbinguni awabariki sana. Najua kabisa kwamba leo mtapata shida, mtapata 200 200, lakini watoto hawa hebu wasaidieni. Mtoto kama huyu ukianza kumtoza fedha hana fedha, mzazi wake pia hana fedha. Tusiongeze ugumu wa maisha. Nyie ambao mmekwisha kuwa majasiri, ukishamfikisha pale akukodi na pikipiki unakwenda mahali pengine. Mmenielewa jamani?
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.